Moja kati ya habari iliyokamata headlines wiki hii ni pamoja na Rais Yoweri Museveni wa nchini Uganda kukataa kutia saini muswada mpya wenye utata dhidi ya ushoga unaoeleza hukumu ya kifo katika baadhi ya kesi dhidi ya ushoga, akiomba mswada huo kufanyiwa marekebisho kwa kuongezewa ukali zaidi kabla ya yeye kutia saini na kuifanya sheria. Museveni alisema alitaka sheria irekebishwe ili kuwaruhusu watu wanaokataa kwa hiari yao vitendo vya ushoga kupitia hatua za urekebishaji au waweze kupatiwa matibabu ya kuwabadilisha na kuwaweka sawa. Yanayojulikana kama matibabu yanayodaiwa kuwageuza mashoga kuwa sawa yamekataliwa na mashirika ya matibabu ya kwamba hayafai na yanaweza kuleta madhara ya afya ya akili. Uamuzi wa Museveni ulitangazwa mwishoni mwa wiki hii baada ya mkutano wa wabunge ambao takriban wote wanaunga mkono mswada ulioidhinishwa na wabunge mwezi uliopita. Museveni amepewa siku 30 za kusaini mswada huo ili iwe sheria na kuirejesha bungeni ili ifanyiwe marekebisho na kumjumlisha spika wa bunge kwenye maamuzi. Hata hivyo, inaweza kupitishwa kuwa sheria bila kibali cha rais iwapo sheria hiyo itarudishwa bungeni kwa mara mbili. Mkutano uliofanyika mapema jana uliazimia kuwa mswada huo urudishwe bungeni pamoja na mapendekezo ya kuboresha, ilisema taarifa, ambapo msemaji wa ofisi ya rais amebainisha kwamba Museveni hapingani na adhabu zilizopendekezwa katika mswada huo, lakini alitaka wabunge kuangalia masuala ya urekebishaji. Mswada huo katika hali yake ya sasa umependekeza adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa kufanya mapenzi ya jinsia moja hadi miaka 14 kwa kosa la ushoga na kifungo cha miaka 20 jela kwa kuajiri, kukuza na kufadhili shughuli za mapenzi ya jinsia moja. Museveni pia alishauriwa ya kuwa mswada huo urekebishwe ili kuepusha kipingamizi chochote kutoka kwa mahakama, ambapo naibu mwanasheria wa serikali Kafuuzi Jackson Karugaba alisema kwamba katika barua aliyoituma mapema jana kwa spika wa bunge ya kwamba amemshauri rais kufanya marekebisho ya vifungu kadhaa vikiwemo vingine vilivyoandikwa kwa njia isiyoeleweka na kutoa hukumu ya kifo kwa kosa la ushoga. Ni moja kati ya taarifa ambayo imekamata vichwa vya habari kutokea huko nchini Uganda juu ya maamuzi ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kuhusu suala zima la ushoga.